Habari kwa mara nyingine tena Mtanzania, karibu katika studio zetu za Simulizi Dhahiri. Na leo tutaenda kuangazia mada nyingine kuhusiana na fursa hizi za mapinduzi ya nne ya viwanda. Leo sina kingine zaidi ya kukuletea nini maana ya blockchain. Tutakwenda kufahamu blockchain ni nini, faida yake na namna ambavyo inaweza ikafanya kazi. Blockchain ni nini? Blockchain ni mfumo wa teknolojia ya habari ambao hufanya kazi kama daftari lenye rekodi za shughuli zilizothibitishwa. Inaundwa na kuruhusu kumbukumbu za data, yaani blocks, kuunganishwa kwa mfululizo, yaani chain, kwa njia ambayo haibadiliki. Kila block inahifadhi habari za shughuli nyingi na mara tu linapokamilika halibadiliki tena. Hii hutoa uwazi, usalama na uwezo wa kudhibitiwa bila kuhitaji mamlaka ya kati. Kwa mfano, katika muktadha wa pesa za dijitali kama Bitcoin, blockchain hutumika kurekodi na kuthibitisha shughuli za malipo. Teknolojia hii pia imeanza kutumika katika maeneo mengine kama vile ugavi wa bidhaa, huduma za kibenki, kilimo, shughuli za viwanda na shughuli za uchimbaji wa madini. Katika maelezo haya nitaenda kuangazia sifa za blockchain na usalama wake kwa utulivu. Hakikisha unaambatana nami na kukaa nami katika kipindi hiki ili uweze kupata taarifa angavu, pevu na zinazoleta tija katika maisha yako ya uga huu. Na huku ndiko tutakakoenda kuangazia moja kwa moja blockchain ya Pi, namna inavyofanya kazi na jinsi inavyojithibitisha na kujipambanua tofauti na blockchain zingine katika ulimwengu huu. Tafadhali usiondoke, kaa nasi. Zifuatazo ni sifa za blockchain. Miongoni mwa sifa za blockchain ni pamoja na uwazi. Uwazi ndiyo sifa ya pekee ambayo kila shughuli inayofanywa ndani ya blockchain inawekwa bayana na kila mmoja kuona pande zote mbili, unakotoa pesa na unakopeleka pesa, na shughuli yako yoyote ile unayoifanya itaonekana dhahiri bayana bila kuacha tashwishi katika jambo lolote lile, mwanzo hadi mwisho. Sifa ya pili, blockchain ina sifa ya usalama. Lolote lile unalolifanya, iwe ni kwenye swala la fedha, iwe ni kwenye shughuli zingine, usalama wake ni mkubwa. Shughuli utakazozifanya kule haziwezi zikaondolewa au kuhamishwa au kubadilishwa na awaye yeyote yule, zikishakabidhiwa na kurasimishwa ndani ya mfumo wa blockchain, hakuna anayeweza kubadilisha. Sifa zipo nyingi sana. Nyingine ni uwezo wa kudhibitiwa bila kuhitaji mamlaka ya kati. Kidogo hapa nitazungumza sifa hii katika mazingira ambayo tumezoea miamala ya kifedha inayofanyika ikiwa inasimamiwa na mtu kati. Yaani pesa zako ukitaka kumtumia bibi kijijini, pesa zako unataka kumtumia mtoto shuleni, pesa haitaweza kufika kwake bila kupita kwa mtu wa katikati. Tunapozungumzia mtu wa katikati, tunazungumzia taasisi za kifedha. Tunazungumzia watu ambao wanatoa huduma za miamala ya kifedha kama mawakala wa mitandao ya simu na watu ambao wanatoa fedha au huduma za kifedha kutumia mifumo mingine. Wote hawa tunawaita ni watu kati. Ndani ya blockchain hili jambo halionekani na hautaliona kamwe. Kwa uchache ni kutajie sifa hizi tu, na mambo mengine utaendelea kadiri kuyajua na kuyaelewa utakavyoendelea kufuatilia Simulizi Dhahiri za Simulizi TV. Karibu sana, kaa nasi, usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapozipandisha hewani.